Kupinga ukatili wa kijinsia isibakie kwa walimu, irudi mpaka chini kwa wanafunzi, na wanafunzi wenyewe kwa wenyewe waweze kuelimishana. Maana yake wakati mwingine unaweza kukuta mtu anamfanyia ukatili na anamtisha, lakini ikiwa ni rahisi na ameweza na ana confidence ya kuweza kuelezea jambo alilofanyiwa, itakuwa ni rahisi kuweza kukomesha ukatili wa kijinsia katika jamii yetu ya Kitanzania. CCM oyee! Mama ametoa fursa ya mafunzo bure kwa vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 40 katika mikoa 32 Tanzania na vyuo vya VETA na vile ambavyo ni vyuo vya kati 28.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna madiwani wa viti maalum 7 ndani ya wilaya ya Kinondoni. Madiwani hawa wametoka katika majimbo yote mawili. Kwa upande wa jimbo la Kinondoni, madiwani wawili wametokea kata ya Nanasifu, mmoja kutokea kata ya Ndugumbi na mmoja katokea kata ya Magomeni. Kwa upande wa jimbo la Kawe, madiwani wametokea kata ya Mikocheni, kata ya Kunduchi na kata ya Wazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli zilizofanywa na madiwani hawa wa viti maalum tangu tulipoingia madarakani ni kwamba awali kabisa tulizungukia kata zote 20 zilizomo ndani ya wilaya ya Kinondoni pasipo upendeleo wala ubaguzi. Na moja kwa moja tukawa na mijadala mbalimbali kuhusu upatikanaji wa riziki. Kwa kina, gumzo hili lilitufikisha kwenye namna gani tunaweza kutatua changamoto hii ambayo ni kwa jinsi ya ufikikaji wa mikopo inayotolewa na Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa kina mama hawa. Mpaka sasa idadi ya wanawake iliyopata mikopo kwa mwaka mmoja hadi Disemba 2022 ni vikundi 73 ambao ni takriban ya wanawake 365. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na ziara hii iliyofanywa na sisi madiwani, pia tuliandaa semina ya ujasiriamali na ushauri tulioitoa kwa kina mama wenzetu wa kata zote 20. Semina hii ilitokana na kujifunza na kutambua mahitaji ya kina mama katika changamoto za maisha na katika kutafuta riziki mbalimbali. Pamoja na hayo, zoezi hili limekuwa endelevu kwetu sisi madiwani na kwetu sisi ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Tumekwisha kuanza ziara katika shule za msingi, tukipita kuongea na mabinti kuhusu ukatili huu, usafi pamoja na kugawa mataulo ya kike. Niombe tuendelee kufanya kazi kwa pamoja na kushirikiana, kupendana na kuaminiana.
Viongozi wote meza kuu, waheshimiwa madiwani, akina mama wenzangu, nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza nyote kwa siku yetu ya wanawake duniani. Mwenyezi Mungu anatupenda, ana makusudi na sisi, na ndio maana tukawa wanawake, tujivunie wanawake wetu. Lakini vile vile nitumie jukwaa hili kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya kwenye taifa letu, hususan kwenye nyanja ya miundombinu, elimu, afya, uchumi na fursa mbalimbali. Anafanya kazi nzuri, anaupiga mwingi, sote ni mashahidi na sisi tunaendelea kumsaidia mama yetu. Lakini niwaombe wanawake wenzangu, fursa zinazokuja kwetu tuzitumie kwa manufaa, na manufaa hayo yataweza kupatikana kama tutafanya kazi kama timu, tutaweka upendo mbele baina yetu na kuweka tofauti zetu pembeni. Upendo ye!
Kwa majina naitwa Mojabu Rajabu Mbwambo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Leo katika maadhimisho ya kuendelea na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 9 mwezi huu wa 3, wanawake wa wilaya ya Kinondoni wameazimisha na sherehe hii ambayo madiwani hasa ndo wamechangia sherehe hii kuhakikisha kwamba wanazungumzia utekelezaji wao wa ilani, lakini pia kuhakikisha kwamba wanazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na wanawake. Mojawapo kuna fursa za mikopo. Kwa mfano wilaya hii ya Kinondoni imeweza kupata takribani vikundi mbalimbali vimepata takribani mikopo ya bilioni 18, na hii ni wanufaika wanawake, vijana na kundi maalum. Ila mimi ombi langu kwa wao, naomba warejeshe mikopo hiyo. Hii mikopo sio ya bure, maanake unapopewa unatakiwa kumnufaisha mwanamke mwingine kiuchumi. Lakini pia wamezungumzia suala la ukatili wa kijinsia. Tunaona kwamba ni janga kubwa ambalo linakumba jamii yetu, kwa watoto wetu, kwa wanawake, vijana, hata kwa upande wa wanaume ambao wanakatiliwa kijinsia. Kwa hiyo Watanzania wote kwa mjumla, wanawake ambao ndio walezi wakubwa wa familia, tunatakiwa tupambane, tupige kelele, tupaze sauti kupinga ukatili mbalimbali wa kijinsia. Lakini kwa kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kutoa fursa kwa mabinti ambao wameweza kutoka shuleni kwa njia moja ama nyingine, wamepata ujauzito, Wamepata changamoto mbalimbali za kimaisha. Fursa ya masomo ipo na ni bure, na taasisi ya elimu ya watu wazima inaratibu mafunzo hayo. Kwa hiyo wakina mama ambao wana mabinti au mabinti wanapopata taarifa kama hizi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanashiriki ili kuweza kupata fursa ya kuweza kujikwamua kielimu. Lakini pia tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, tumeona amefanya maridhiano kwa vitendo na vyama pinzani, na jana alikuwa BAWACHA ameshiriki kikamilifu. Hii kwetu sisi wanasiasa tunajifunza kwamba upinzani sio ngumi, sio vurugu. Upinzani ni kuridhiana na kushindana kwa hoja, kuhakikisha kwamba wote tunawatumikia Watanzania, na ndio lengo kubwa, kuhakikisha kwamba zile fursa mbalimbali za kijamii Watanzania zinawafikia. Tuige nyayo za Mama Samia kwa sababu jambo alilofanya kwa East Africa na kwa Afrika kwa ujumla, ni mwanamke wa kwanza kuweza kuingia katika chama pinzani na kuwa mgeni rasmi. Hilo ni jambo la kuigwa kwa sisi viongozi wa chama. Asante sana.
Naitwa Janet Elias Mahawanga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tuko hapa wakina mama wa UWT wilaya ya Kinondoni. Tuna semina ya kina mama sambamba imeendana na kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kama tunavyojua, kauli mbiu ya mwaka huu inasema ubunifu na mabadiliko ya kiteknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Tunapoadhimisha siku hii, wakina mama tunakuwa na ajenda mbalimbali. Hususan sasa hivi jambo kubwa ambalo tunaangalia ni malezi. Malezi na mambo ya ukatili wa kijinsia ni mambo ambayo yameshamiri sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo wakina mama tunapata nafasi tunakumbushana, sisi ndio walezi, sisi ndio mabalozi. Tukishirikiana wakina mama tukawa tunaongea na watoto, tusiwachie walimu tu au tukaachia madawati tu. Ni lazima sisi wakina mama tunaanza nyumbani, mtoto akienda shule anapata elimu, anapata kufundishwa mambo ya ukatili wa kijinsia, madawati yanafanya kazi yao. Tukishirikiana wote tutakuwa tumefanya jambo kubwa na tutakiokoa kizazi chetu na taifa letu. Lakini vile vile wakina mama tunaendelea kukumbushana, kusaidiana kwenye mambo mbalimbali kama hivi ambavyo tunaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Tukiangalia kwenye miundombinu, kwenye mambo ya usafiri, usafirishaji, mambo ya uchumi, mambo ya afya, mambo ya elimu, amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi wakina mama tunahamasishana tufanye kazi kwa bidii kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kazi nzuri zikianza kufanyika chini, hata huko juu inakuwa rahisi kwake. Kwa hiyo tunakumbushana, tunaendelea kuisemea serikali mambo mazuri aliyofanya, lakini tunaendelea kukumbushana wakina mama sisi wa Dar es Salaam tuna fursa nyingi zimetuzunguka. Serikali inatusaidia katika mambo ya mikopo kuwezesha kina mama wajasiriamali, lakini kikubwa zaidi tuwajibike kwenye mikopo hii, tukope na turudishe. Hela ile ni nyingi lakini bado haitoshi. Vikundi ni vingi na wengi wanalalamika hawajapata. Kama tutakuwa tunapata mikopo, tunarudisha marejesho, hela ile itakuwa inazunguka. Kwa hiyo wengi watanufaika. Naendelea kuwahasa wanawake wenzangu wa Dar es Salaam, tufanye kazi kwa bidii, tuache kulalamika kulilia 50-50 bila kufanya kazi. Isiwe maneno, iwe ya vitendo. Wanawake tunaweza, wanawake majasiri, na tunaona mambo anayofanya Mheshimiwa Rais. Tunaona viongozi wanawake wanavyoendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi huku chini tupo mabalozi kama mabalozi wa kina mama wa Tanzania, tunaendelea kuwajibisha, tunaendelea kukumbushana na kufanya kazi nzuri. Nawapongeza wanawake wenzangu wote kwa siku hii ya wanawake duniani. Kikubwa tufanye kazi, tujenge taifa letu. Asanteni sana.
Jina naitwa Jacob Aloisi Siai, katibu wa CCM wa wilaya ya Kinondoni. Nimefurahi kushiriki na wanawake wa wilaya ya Kinondoni katika kongamano lao hili waliloliandaa ambalo linalenga kuadhimisha siku ya mwanamke duniani kwa ngazi ya wilaya, na nimefurahi kwamba kabla ya kongamano hili jumuiya ya wanawake wilaya ya Kinondoni walifanikiwa kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu, lakini haswa katika madawati ya jinsia kujionea hali ya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa wanawake na watoto, na takwimu zile wanazo kutoka katika madawati hayo. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri ya kuhangaika na mambo yanayowahusu wanawake, na sisi tumewaelekeza kama chama washughulike haswa na maslahi ya wanawake, washughulike na yale mambo ambayo yanawaumiza wanawake katika maeneo yetu, ili wanawake waone umuhimu wa jumuiya hii ya wanawake, lakini pia waweze kufurahia vizuri hii siku ya wanawake tunayoizungumza. Tusio tunazungumzia sikukuu ya wanawake na wanawake hawawezi kusherekea kwa sababu wanaumizwa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo jumuiya yetu ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi, moja ya kazi yake kubwa ni kushughulikia mambo mbalimbali yanayoondoa furaha kwa wanawake, ili siku moja wanawake wajione na wenyewe ni sehemu ya jamii kubwa. Na Mheshimiwa Rais ametumia muda wake mwingi na nguvu zake kubwa katika uongozi wake kuwasaidia wanawake na kuonyesha mfano jinsi ambavyo wanawake wanapaswa kufanya. Kazi ya makongamano haya ndiyo hii sasa ya kuwaelimisha wanawake, kuwasaidia wanawake wawe na uelewa juu ya masuala haya yanayohusu ukatili kwa wanawake na watoto, ili waweze kuyazungumza kwa uwazi na waweze kuondoa hofu juu ya mambo haya. Maana kweli yapo matukio ambayo yanatokea na wanawake wanashindwa kuyazungumza, wengine wanashindwa kuyazungumza kwa sababu labda yanawahusu watu wao wa karibu sana.
Lakini wakijua sheria, wakajua namna ya kushughulika na mambo hayo, wataweza kuyazungumza na kuyashughulikia vizuri. Lakini tunafurahi kwamba viongozi wa wanawake wako makini sana, wanajitahidi kuhakikisha wanawasaidia wanawake wenzao kwanza kuyatambua hayo mambo kama ni makosa kisheria na kwamba wanapaswa kuyashughulikia kwa namna gani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameyatolea mfano mambo haya, wanawake walioko chini yake wanayafanyia kazi, lakini sisi viongozi wanaume pia ni sehemu ya watu ambao tunapaswa kufanya bidii sana kwa kushirikiana na wanawake kuyapinga yale mambo yote ambao wanafanyiwa wanawake, na kimsingi wanawake ndio wanatulea sisi wanaume. Sasa wakiwa kwenye hali mbaya, hata malezi yetu sisi na usimamizi wetu pia unakuwa dhaifu.
Leo madiwani wetu walikuwa wameandaa jambo hili kubwa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Wiki mbili hizi tumekuwa tukifanya hii kazi ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, na tumedili zaidi na ukatili wa watoto zaidi, akina mama wanafuata. Watoto wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa ajabu, watoto wa kike, watoto wa kiume, hali imeshakuwa tete. Tumepita kwenye majukwaa, tumepata data, hali sio nzuri. Kwa hiyo zaidi sana tunawahimiza kina mama kusimama kidete katika ulezi wa watoto. Malezi ni ya mama. Kina mama wamekuwa bize sana na biashara, akina mama wamekuwa bize sana na kazi zao, wanaondoka alfajiri, wanarudi usiku, hata wajui watoto wameshije, watoto wameogeshwa na nani. Kwa hiyo hiyo imeleta umbali, imeleta utengano kati ya mama na watoto. Kwa hiyo mtoto hata akiumizwa huko, ameshatishwa na visu, ameshatishwa na bunduki, hawezi kusema kwamba mama, mimi nimetendewa leo ukatili. Mbaya zaidi, ukatili huu wanafanyiwa watoto wa kiume zaidi. Takwimu zinaonyesha katika kesi labda 100, kesi 30 za watoto wa kike, lakini kesi 70 ni za watoto wa kiume kulautiwa. Mheshimiwa Mama Samia amejenga mashule kusomesha watoto. Sasa tutasomesha watoto wapi? Watoto wote wamekuwa mashoga. Hali sio nzuri. Inabidi wazazi sasa tusimame, na ndio hicho tunahimiza kwa wazazi, turudi kwenye malezi ya watoto. Lakini akina baba mrudi kuwajibika kwenye nyumba zenu. Kinachofanya kina mama wahangaike ni kwamba kina baba mmesahau pia wajibu wenu. Hamlei watoto inavyotakiwa, hamtoi matumizi inavyotakiwa. Mama inabidi naye ahangaike kutafuta riziki ya watoto. Matokeo wote mnatoka mnakuwa wanaume wote, baba kazini, mama kwenye biashara zake, ameenda si kwenye vikoba gani, kurudi usiku. Ndugu zangu, kizazi kinaharibika. Tusimame kidete kina mama wote, tupambane. Hii sio vita ya mtu mmoja, ni vita ya Watanzania wanawake na wanaume kuhakikisha tunapambana na hili swala. Na hiyo sisi hatusimami. Sisi tutaendelea mpaka tena siku ya mwanamke duniani mwakani tutatoa takwimu tumefikia wapi, na nina uhakika kwa Dar es Salaam na hasa wilaya ya Kinondoni takwimu zitashuka, kwa sababu tutapambana sana na hili swala. Tukishirikiana na madiwani wetu na wabunge wetu tutapambana sana. Tutatembea kila siku kuelimisha. Hakuna jinsi zaidi ya kuelimisha, kumuelimisha mtoto na kuelimisha wazazi na watoto, kuwapa wasiogope, yani wasiogope kutoa taarifa wanapotendewa vitendo viovu. Lakini pia wazazi tuwe marafiki wa watoto ili mtoto aweze kukuambia jambo lake. Ukiwa mkali mkali kila saa mtoto anataka kukuambia anaogopa. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati yetu. Mwaka mzima tutakwenda through the year kuhakikisha tunapambana na hili swala janga la watoto wetu kuharibiwa.
Sisi kama madiwani wa viti maalum tunashirikiana wote kwa ujumla, kwa sababu unakuta kuna vitu vingi tofauti. Watu wanakaa kwenye majumba, wana mageti yao, kuna wengine ambao wana hali kidogo ya uchumi iko chini kidogo. Ni kwa ujumla tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja jinsi ya kupata utatuzi wa hii hali. Kwa mfano manispaa ya Kinondoni ina dawati ambalo linasaidia maendeleo au ustawi wa jamii. Ukienda kwenye mfano vituo vya polisi pia kuna dawati la jinsia ambalo linapokea matatizo kama haya. Kwa hiyo tunashauri pia kama kuna watoto wanasikiliza, kuna hii changamoto inayotokea, tafadhali waende kwenye haya maeneo kama ni polisi au ukienda kwa mfano kwenye kata, kwenye ofisi ya kata kuna mtendaji pale, lakini pia kuna afisa ustawi wa jamii pale ambao pia anaweza kupokea matatizo kama haya ambayo yanatuhusu wote kwenye jamii.
Mimi kwa jina naitwa Josephine Wage, ni diwani wa viti maalumu kutoka manispaa ya Kinondoni. Leo hii tunahitimisha siku ya mwanamke duniani. Tumeona tukae na wanawake wenzetu, tubadilishane mawazo, tutoe elimu ya hali sasa hivi naye tukabili mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo tukaona tukae pamoja leo katika kuhitimisha, tutoe elimu ile ili wanawake tunapoenda mitaani Tuwe na elimu hiyo, tutoe elimu kwenye makazi yetu tunayokaa. Changamoto kwa jamii, wengi wao jamii wanakuwa waoga, hata kama wanaona kwamba huyu mtoto wa mwenzangu anafanyiwa vitendo visivyofaa, lakini hawezi kutoka au kuwa muwazi kwa wenzie, au akampa, kama yeye amekuwa muoga, basi atoe hata kwa viongozi husika nyumbani kwake au liko kwa jirani yake, basi atufate sisi madiwani wa viti maalum, tunaweza kumsaidia na tukafika mahali popote ili kuweza kulishughulikia lile tatizo lililokuwepo, kwa sababu sisi ni akina mama ambao tunakaa nao, tunaishi nao, kwa hiyo sio waoga.
Kwa majina naitwa Aziza Aslam, diwani wa viti maalum, natokea manispaa ya Kinondoni. Ndugu mwandishi, na furaha kubwa siku hii yetu kubwa ya wanawake duniani, tukiwa wazima na afya na tunaendelea kutekeleza majukumu yetu ya kijamii, hususan maendeleo ya wilaya yetu ya Kinondoni na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Swala kubwa tunalozungumzia hususan sisi wakina mama na kuwaasa wenzetu, ukatili wa kijinsia umekithiri sana kwa watoto wetu, hususan watoto wa kiume na watoto wa kike. Watoto wa kiume wanalautiwa, wanaharibiwa na utakuta masuala mengi yanatokea kupitia katika familia. Kwa hiyo tunalikemea sana hilo jambo na tunaomba tuungane na wanawake wote. Tumetembelea sehemu nyingi, mashuleni, mataasisi fulani, unakuta watoto wanaathirika na swala hili, hususan watoto wetu wa kiume. Ni janga la kitaifa, ni janga hususan sisi wakina mama, linauma, linasikitisha.
Naitwa Grace Betweli Mkumbwa. Siku ya leo tupo kwa ajili ya kuhitimisha ya mwanamke duniani. Sisi kama madiwani wa viti maalum wilaya ya Kinondoni tumeifanya hii kuhitimisha siku ya leo ya mwanamke duniani, lakini lengo kuu ni kuongea na kina mama, lakini pia tukumbushane, tuwakumbushe na tukumbushane sisi wakina mama jinsi ya kuweza kuwalea watoto wetu katika njia ipasavyo na jinsi ya sisi wenyewe kujua wajibu wetu, kwa sababu sasa hivi kuna vitu vya hatari vinavyoendelea katika mitaa, watoto kulaitiwa, mambo mengi ya usagaji, yani mambo mengi ambayo yanatokea sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba na tumeongea na wamama na tumewakumbushana kuwa tujue wajibu wetu, lakini tusimamie yale ambayo yanapaswa sisi kama kina mama kuyasimamia. Tujali nyumba zetu, tuwe tunaangalia watoto wetu na kuwakagua, lakini na kuwaogesha, kuwaangalia watoto. Sio tunajisahau sana, sababu sisi wamama ndo kila kitu. Mama ndo ambaye analea familia, mama ndo anayeongoza familia. Tuwe karibu na watoto wetu na tuweze kuongea nao. Kwa hiyo tumeongea vitu vingi sana na kina mama hawa na tumeweza kushauriana, lakini pia tumeweza kuongea sana masuala zima ya mikopo ya halmashauri ya asilimia, jinsi waweze wamama kujiunga vikundi na kuweza kupata mikopo ya asilimia 10 ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, kwa sababu Mama Samia anafanya kazi na yupo kwa ajili yetu na sisi tunajivunia wanawake kupitia yeye.
Kukusanya wanawake wote wa wilaya ya Kinondoni kwa maana kata zote 20 ili tuweze kuadhimisha siku hii ya mwanamke kwa kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, lakini hata pia na wababa, kwa sababu tumeona hali inazidi kuwa mbaya katika mitaa yetu. Tumekuwa tukisherehekea tu kwa kucheza miziki, lakini wako baadhi ya wanawake wenzetu kule chini hawaoni umuhimu au hawajui ni namna gani wanaweza kutoka kwa ajili ya kuisaidia jamii kuhusiana na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo leo tuliona ni fursa nzuri kukusanya wanawake wote wa wilaya ya Kinondoni kuweza tumeleta wakufunzi mbalimbali ikiwepo dawati, watu wa sheria, ili waweze kuielimisha jamii ni namna gani majukumu yetu kama kina mama, kwa sababu kina mama wengi tunajisahau. Tunakuwa bize, ndio ugumu wa maisha wakati mwingine unachangia haya matukio mengi yanayotokea majumbani, kwa sababu wanawake tunakuwa bize kupita kiasi, tunakosa wakati wa kutazama watoto wetu. Unakuta mtoto anafanywa ukatili shuleni au barabarani au kokote, lakini mama kwa kuwa uko bize, unaporudi nyumbani hupati muda wa kumkagua mtoto au kusema naye. Kwa hiyo mimi rai yangu, naomba wanawake wenzetu, watoto wetu kwa sasa wako kwenye hatari kubwa, tuwafanye wawe marafiki zetu, tuwe na muda wa kuzungumza nao ili wanapopata zile changamoto iwe rahisi wao kutujulisha sisi wazazi. Lakini pia tusichoke kuwakagua. Sisi bado tunakuwa ni wazazi, wao ni watoto. Walau hata kila wiki ujitahidi mzazi unapokuwa nyumbani, sema na mtoto kirafiki, muulize taratibu, atakwambia tu. Lakini tunakuwa wakali kiasi mtoto anapitia magumu, akirudi nyumbani anaogopa hata mzazi kukwambia. Hii naona pia imekuwa ni changamoto. Kwa hivyo leo tumetumia fursa hii pia tuelimishane, tunakumbushana, tunajua kila mzazi anajua jukumu lake. Lakini kimsingi sisi sasa kama wilaya ya Kinondoni tutakwenda katika kila kata. Ndio maana umeona tumeita wahusika wote wa kata zote ili tushuke sasa katika mitaa, tuweze kutoa elimu sasa nyumba kwa nyumba, mitaa kwa mitaa, tuweze kushika wanawake wenzetu, kwa sababu tunaona wamama wajasiriamali Ambao wako kule katika mitaa, wakati mwingine wanakosa fursa za kuja katika maeneo kama haya. Kwa hiyo kimsingi mkakati wetu ni kushuka katika mitaa kwenda kuzungumza sasa na wananchi ni namna gani tusaidiane. Jeshi la polisi linafanya kazi masaa 24, lakini watu wanaogopa ule uhuru wa kushirikisha polisi kwa kuona kwamba nitaonekanaje katika jamii. Kwa hiyo haya yote tumepanga tushuke sasa katika mitaa yetu yote 20 kwa ajili ya kwenda kutoa elimu ya kuona polisi pia ni rafiki, sio adui. Wale ni watu ambao wanatulinda usiku na mchana, lakini pia wanasaidia taifa zima.